Unakuja na sio ni bwana wako, sio ni mume wako. Uliona alivyoongea. Ametoa siku 3. Sawa? Kila mmoja toke ndani ya nyumba. Leo hii hata siku 3 hazijaisha, mmeshaanza kuja chumbani kwangu. Anyway, sawa, mimi nitalala wapi? Eh? Nyie kukataliwa huko mimi hainihusu. Unanielewa? Yaani habari ya kukataliwa nyinyi huko, sijui kugombana nyinyi au ni mambo yenu kifamilia. Mimi ni mpangaji tu humu ndani. Hasa unapotoka huko unakuja chumbani kwangu, isitoshe unavunja na mlango. Kitasa nimenunua mimi hicho. Sio, unanielewa? Unavunja na mlango unaingia chumbani kwangu. Je, nikikuitia mwizi? Nikisema umeniibia pesa humu ndani? Eh? Sio kisa nyumbani ya kwenu nyinyi, basi ndio uhitaji kunipelekesha unavyohitaji wewe. Nimepewa siku 3, basi nipe hata hizo siku 3 basi niishi kwa amani, niishi kwa uhuru basi. Siku 3 zenyewe unashinda, unahitaji mimi nikose amani ndani ya nyumba? Ndani ya siku 3. Mbona mume wako yeye sio muelewa? Anashindwa kunielewa. Mimi namuomba nikae hata wiki moja ili nitafute sehemu nyingine ya kuishi. Sasa ameshindwa kunielewa. Leo hii wewe unatoka huku unakuja na bomoa mlango wangu. Kama nani yani? Eh? Nakuomba nipishe.
Sitoki. Sijui utanifanya nini yani.
Sasa sikiliza. Mume wako simuoni, mimi mwenyewe chizi. Sawa? Usione siku ile nimejifanya mpole ukanichukulia hizi. Sawa? Mimi mwenyewe muhuni nimeshindikana. Subiri. Bahati yako kitasa umetoa. Sasa hivi hivi.
Mwambieni ama zake, ama zangu mimi nitazikwa naye. Mkimwona mwambieni ama zake, ama zangu mimi nitakufa naye. Mwambieni ama zake, ama zangu mimi nitakufa naye.
Mwambieni
ama zake, ama zangu mimi nitazikwa naye.
Mkimwona
ama zake, ama zangu mimi nitakufa naye.
Nasema mwambieni.
Vipi? Ni vipi yani? Kwamba hamjui ndani mnaishi na watu? Mnakaa mnatokonya tokonya hili likidude lenu hili, watu tumekaa tunapumzishwa vichwa, tuna stress, nyinyi mnatokonya tokonya mnafanya utoto. Kumbe ndo maana mwanaume wangu hawataki nyinyi kuwaona humu ndani. Mna mambo ya kipumbavu.
Sasa ndugu yangu, hiyo imekuwa ni too much sasa. Eh? Mimi niko naburudika na rafiki yangu. Unatoka huko hai hai unakuja kutukoromea. Sikiliza, afu huku kunipangisha wewe humu ndani. Sawa? Aronipangisha mimi ndo anapaswa kuja kunifokea. Unanielewa? Afu sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hapa niko sebuleni. Ingelikuwa nimetoka hapa nikaja kupigia gita mlangoni kwako, ulikuwa uko sahihi kuongea. Sawa? Ila anyway, kwa sababu wewe sasa hivi ndio mmiliki mpya uliopo, unayeongoza nyumba hii kibabe. Sawa? Nakupa ushindi wewe.
Kwa hiyo unajiona uko sawa? Unaokota watu wako hawa, marafiki zako sijui unaleta hapa ndani. Yaani kazi kutokonya tokonya tu ili likidude. Unatumia akili kweli wewe?
Sawa. Mshindi wewe. Ngoja nimtoe rafiki yangu afu nije tumalizane wawili.
Wapumbavu nyinyi. Na nitawanyosha.
Samahani dada yangu. Najua jana nimekukwaza. Leo pia nimekukosea. Naomba nisamehe kwa hilo. Na ndio maana nikamtoa rafiki yangu ili nije niongee na wewe. Na kuomba unisamehe kwa niliyokufanyia kwa hizi siku 2. Pia nilikuwa na ombi. Ujue mume wako kaja na sheria mpya. Ametoa siku 3 hahitaji kumuona mtu yoyote humu ndani. Na mimi ukizingatia sina chochote, sina yani hapa pecha roro. Sawa. Hela niliyokuwepo nayo nimempa huyo mama ya miezi 6. Lakini yeye kaja kapanga sheria yake siku 3 niondoke. Unafikiri dadangu mimi nitaenda wapi? Nitakimbilia wapi? Sina rafiki yoyote hapa ambaye naweza nikaenda kwa kanistiri.
Naomba nisaidie, kaongee naye. Anipe basi muda, hata kama ni mwezi mmoja tu utanitosha, na hizi na nikajitafuta, nikatafuta chumba kingine nikaishi. Lakini akinipelekesha hivi ndani ya siku 3 sina pa kuelekea popote dadangu.
Ili nimwambie mwanaume wangu akuache wewe hapa ndani, nataka ufanye kazi yangu, kwa sababu hapo unaponiona hapa sijui kudeki, sijui kupika, sijui kufua nguo, sijui kuosha vyombo, sijui chochote. Najua tu kumwendo mume wangu tu. Kwa hiyo pale nitakapoenda kumwambia mwanaume wangu mimi akuache wewe hapa ndani, nahitaji na wewe ufanye hizi kazi.
Dadangu, naomba tu kama umeamua kunisaidia nisaidie. Kwa sababu kudeki sawa, naweza nikadeki hapa, naweza nikaenda kudeki chooni. Lakini kuna vitu vile hapo siwezi. Kupika na kufua na kuosha vyombo, hivyo vitu siwezi dadangu.
Hauwezi, si ndio? Sasa kama hauwezi, haina haja ya kupoteza muda kuongea na mimi. Umenielewa? Yaani hapa penyewe nimekuruhusu kuongea na wewe, nimekuonea huruma tu ili uje uteme sembe sembe zako chafu, lakini naona bado unaendelea kunitibua kichwa changu. So haina haja ya kukaa na mimi hapa, si unaongea upumbavu pumbavu. Toka mbele yangu kama huwezi kufanya kitu ambacho nimekuhitaji. Please.
Anyway, sawa. Basi nitafanya kila kitu.
Au utafanya?
Ndio.
Sasa sikiliza. Umekubali. Hii nyumba sijadeki, sijafanya chochote. Haya, inua kiuno hapa, anza kazi haraka.
I say, kodi yangu, vitu vyangu, nimeshageuka house boy ndani. Ila anyway, kikubwa nahitaji kutimiza ninachokihitaji mimi. Poa, ngoja nifanye.
Sasa unajua nini mpenzi wangu? Nimefikia kitu kimoja. Unajua nimeleta hichi kitanda hichi mpaka leo hatujakifunga. Alafu hichi kitanda ni cha kitambo kinoma noma. Yaani hichi wazee wetu walikuwa wamefariki, hiki mimi nikamwachia ndugu yangu. Unaelewa? Alafu nimetoka South Africa, alafu nje niishi humu na kitanda hiki hiki. Dharau.
Kwa unataka kufanya nini mume wangu?
Yaani nataka hapa nizunguke niingie town kule nikachukue godoro, nikachukua na baadhi ya vitu vingine, tufunge kitanda chetu cha kisasa kile pale, tuishi vizuri. Alafu hawa watu wote humu ndani nataka niwatimue. Kwa sababu nishaambia waondoke, naona wanaendelea kung'ang'ania. Kwa nataka niwatimue wote ili tubaki wenyewe. La hasha, nipangishe mtu mwingine. Sawa.
Lakini mume wangu, asikiliza. Ni kweli unachosema ni sawa. Lakini unajua kabisa mimi mke wako kuna kazi basi siwezi kufanya. Si ndio? Kudeki, si kufanyaje? Kwa hiyo mkaka mwingine huyo nilikuwa naomba usimfukuze, umwache anakusaidia hata kubeba maji, siku nyingine asipotoka. Mume wangu.
Alafu unajua nini mpenzi wangu? Wewe nawe umelelewa katika malezi mabaya. Yaani mtoto wa kike mpaka saa hizi hujui kupika, hujui kuosha vyombo, hujui kufua nguo. Unanitia aibu. Ah, kama wako zako ingekuwepo ingekuwaje?
Sasa mume wangu, si nitajifunza kidogo kidogo. Si unaona sasa hivi nimeanza hata kufua nguo zako. Nini sasa?
Una miaka mingapi sasa hivi? Eh?
Sitaki.
Una miaka mingapi?
Wewe unataka miaka yangu ya nini?
Sasa hujui kupika mpaka sasa hivi afu mkubwa hivi. Okay, sawa. Huyu jamaa kama anataka abaki, inabidi ahame kile chumba, ahamie chumba kidogo, kwa sababu kile chumba kile nataka nimpangishe mtu mwingine. Unaelewa? Akae katika kile chumba kidogo. Asianze kusema wao anatoa hela nyingi chumba chenyewe kidogo, akae hivyo hivyo kama anataka.
Sawa mume wangu. Hiyo mimi nimeliafa. Lakini nashukuru pia mume wangu unanielewa maana
Unanitia aibu bwana wewe. Kupika hujui. Ah, njoo tuendelee tena basi au?
Sasa hujachoka tu mume wangu.
Kwa hiyo mnataka kuniambia nyumba nzima ilikuwa wawili, si ndio?
Ah, labda ungemuuliza binti yake mamake kaenda wapi.
Wekaba! Wekaba! We, mara mwenzio yuko wapi?
Yupo ndani.
Yaani mnamuita kahaba ni mimi.
We. Una kalio gani la kukalia kiti changu? Hebu naomba mnisikilize. Niliwapa siku 3. Sitaki kuona kinyambolelo chochote. Sitaki kuona katuni yoyote, lakini mpaka sasa hivi mmeamua kujimilikisha, mmejipa na muda kukaa humu ndani, si ndio? Eh? Ninachotaka ni kimoja tu. Naomba mnisikilize. Nawapa muda mchache. Kila mtu akachukue kitu chake, mtoke nje. Ila nikichukua maamuzi yangu, haki ya Mungu, natupa tupa vikoko vyenu vyote. Tumeelewana eh?
Kwa hiyo shemeji, umeamua mimi kunifukuza?
Eti shemeji yangu. Mimi sikujui wewe. Mimi sikujui, sikutambui. Alafu hata kama ningekuwa nakujua, siwezi kuishi nyumba moja na malaya kama wewe au wewe.
Sasa shemeji, mimi nitaongozea wapi?
Hivi, nikuulize swali. Wazazi wako walivyokuzaa, walikuambia kuwa unaenda kupata msaada sehemu fulani? Ama walikuzaa wakakusomesha upate elimu, utafute pesa, ukahangaike na maisha yako? Wewe usinipande kichwani. Naomba kila mtu akachukua vitu vyake aondoke hapo. Ila wewe hapo utabaki. Maana nimeongea na mwanamke wangu, kuna vitu nimezungumza yenyewe. Amesema kwa nikubakishe. Kwa hiyo utaenda katika chumba kidogo hivi, sawa?
Sawa.
Na utanigia pesa yangu vile vile. Wewe malaya na malaya mwenzio kwenu.
Sawa. Aishi mpaka aishi.
Onana say.
Pawa pawa, naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito, naishi wa pawa. Pawa pawa, naishi wa pawa, penzi lako mizani mizito, naishi wa pawa. Eh.
Naona ndani kwangu mshageuza kuwa studio, sio maana yake? Yaani mmeweza mpaka kumiliki vifaa, mnapiga kelele tu.
Shikamoo brother.
Shika nayo ya kwako. Unajua kuimba kweli wewe?
Ya, kuimba najua ndio.
Wewe unajua kulipiga ile gitaa?
Eh, najua.
Fundi kabisa.
Eh, niko.
Wewe unaitwa nani kwanza?
Jayton.
J?
Jayton.
Jayton. Ah, okay. Sawa. Naomba unipigie nyimbo ya Oliver Mtukudzi.
Ah, Oliver Mtukudzi ana nyimbo nyingi, sasa sijui nipigie nyimbo gani.
Nataka nyimbo ya Oliver Mtukudzi ile ya Todii.
Ah, nyimbo ya Todii. Sawa.
Oh, Todii. What shall we do?
What shall we do?
Oh, Todii.